Fedha zote zimetolewa na daraja limekamilika. Mheshimiwa Rais, daraja hili limeokoa maisha ya mkuu wa TARURA ili aweze kutoa maelezo ya ujenzi na
Tutulie sasa, tutulie. Tutulie, Mheshimiwa anapewa maelezo, tutulie.
Picha ambazo zinaonyesha hatua mbalimbali za ujenzi, ambapo kwanza inaonyesha wakati zinawekwa nguzo za kwenda chini ambazo zimeteremka kina cha mita 15. Picha ya pili inaonyesha nguzo tayari zimeshakamilika kuwekwa chini na vitako vyake vimeonyeshwa hapo na nondo ambazo zitaunganisha nguzo ambazo zinapanda juu. Picha ya tatu pale inaonyesha tayari zimeshajengwa nguzo za juu ambazo ziko 6, na picha ya nne inaonyesha nondo zilizowekwa katika ujenzi wa daraja ambazo linajengwa kwa zege na nondo. Na picha zinazofuata hapo zinaonyesha nondo ambazo zipo kwenye beams na nguzo vile vile. Na picha ya mwisho kule inaonyesha daraja limeshakamilika kama utakavyolikagua muda mfupi ujao. Mheshimiwa Rais, barabara ya Berega Kinyolisi Makuyu ambapo ndipo daraja hili lilipo inaanzia Berega makutano ya barabara ya Morogoro na Dodoma na kwenda Makuyu barabara ya Gairo Kilindi ambayo Kilindi ipo Tanga. Na hiki Mheshimiwa Rais ni kiungo muhimu sana kati ya mkoa wa Morogoro na Tanga kwenye wilaya za Kilosa, Gairo, barabara na kutoka hadi Makuyu ambapo ndio ipo hii barabara inatoka Gairo kwenda marekebisho yanafanyika zita 1.3 ambayo ndivyo niliyosema nilivyoeleza hapo juu. Hiyo bakaya shilingi bilioni 1.3 itatumika kwenye kuboresha hizo kilomita 18.7. Maboresho ya barabara hiyo yanahusisha ujenzi wa box culvert 15 na drift 5 na kuweka changarawe kwenye baadhi ya maeneo korofi. Haya yote uboreshaji wa barabara hii utawezesha sasa barabara hii kupitika misimu yote na hivyo kurahisisha usafiri na usafirishaji kati ya mkoa wa Morogoro na Tanga katika wilaya za Kilosa, Gairo na Kilindi.
Rais wa Jamhuri ya Muungano. Wakati Mheshimiwa Rais atapokuwa
Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Kanali Mchengerwa na mgeni mkuu wa mkoa wa Morogoro. Naomba Mheshimiwa Rais nianze kuhesabu 1, 2, 3, makofi na vigelegele Kilosa. Daraja la Berega limefunguliwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 2 Agosti mwaka huu 2024. Makofi mengi na vigelegele. Kilosa oye! Naam, sasa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anasogea katika eneo la daraja.
2, 3, makofi na vigelegele wana Kilosa. Kilosa oye! Naam, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, makofi tena kazi nzuri iliyofanya.
Makofi tena kwa mtendaji. Asante na kama ulivyoona na wote.
Daraja hili sambamba na Nimemaliza kuja. Mheshimiwa Adam Malima.
Na sasa anarejea, na kama tulivyosema daraja hili linaunganisha wilaya ya Kilindi Kwa hivyo wananchi wanaweza kutoka Kilindi, kutoka Tanga kule wakafika hapa kuja Morogoro kufanya shughuli zao za kiuchumi, lakini na Morogoro wakapita kwenye daraja hili kwenda Kilindi pia kwenda kurahisisha shughuli zao.
Na Watanzania wote. Lakini Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako nitumie nafasi hii kukushukuru wewe kwa sababu Mungu amekutumia wewe katika kutatua tatizo hili kubwa sana kwa wananchi wa eneo hili. Na moja kati ya utatuzi wa wananchi wa eneo hili ni wale wananchi wanaotumia hospitali yetu ya kanisa hapa Berega, hospitali ambayo imeanza kuhudumia wananchi tangu mwaka wa 1887. 1887 hospitali hii imeanza kuwahudumia watu wa wilaya ya Kilindi, wilaya ya Kilosa na wilaya ya Gairo. Kwa hiyo tukushukuru sana kwa utatuzi huu mkubwa.
Umefanya mambo makubwa sana katika daraja hili, na serikali yako inatusaidia sana katika hospitali yetu ya Berega, hasa wilaya ya Kilosa, halmashauri ya Kilosa inatusaidia sana. Naomba Mheshimiwa Rais usikie mambo yaliyo matatu tu. La kwanza ni uhaba wa madaktari na wauguzi katika hospitali yetu hii ya Berega. Lakini la pili ni usafiri wa ambulance tunaikosa. Lakini Mheshimiwa Rais, daraja hii nzuri sana inahitaji karambi angalau kadogo tu kutoka barabarani mpaka hapa. Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba yetu mbinguni, umetusaidia sana nchi yetu kuwa na amani, na amani hii inasaidia nchi yetu kuwa. Shukuru sana Mheshimiwa Rais wetu kwa mambo mbalimbali ambayo anafanya nchi yetu, daraja hii tuliyoipokea hapa. Tunakushukuru sana kwa ajili yake. Daraja hii iendelee kuwa mkombozi, iendelee kudumu kwa muda mrefu, iepushe hatari mbalimbali zozote. Tunaomba daraja hii itusaidie. Tunakushukuru
sana. Tunaomba Mungu utafanya hayo.
Tunakuomba kwa njia ya Yesu Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Asante. Kilindi, kama tulivyosema, daraja hili pia linasaidia wakazi wa Kilindi. Shehe, karibu dakika 1.5 kwa ajili ya dua.
Bismillahirrahmanirrahim. Ewe Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani ya viwili hivyo, vile vyote vinamtegemea wewe Mwenyezi Mungu, na sisi tulioja.
Kwa hakika twakutegemea wewe. Kwa Mheshimiwa mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan, Mwenyezi Mungu tunakuomba kutokea umati uliopo hapa, mjaze kheri nyingi, mjalie mama huyu ili atuongoze kwa hikima, na wewe mjaze kabisa kabisa maisha marefu. Mama Samia, tunakushukuru sana. Daraja hili leo limetuunganisha watu wa wilaya ya Kilindi, Kilosa, Gairo kwa pamoja kabisa tutakuwa tunanufaika kutokana na pesa mama ulizotutumia. Asante sana Mama Samia. Pamoja na yote hayo basi, tunakuomba njia hii ya Kilosa, Kilindi, Gairo, kama serikali yako inavyosema, wilaya na wilaya ni sharti kuwe na barabara za lami, mkoa na mkoa ni lazima kuwe na barabara za lami. Sasa inaunganisha mkoa wa Morogoro na mkoa wa Tanga, inaunganisha wilaya ya Kilosa na wilaya ya Kilindi. Mama, hatukufundishi ila tunakuomba. Sisi ni waombeji, sio tu kwamba tunakulazimisha, hasha lillahi. Tunakuomba mama kwa heshima nzuri. Ewe mama yetu, tunakushukuru kwa hali hiyo. Basi nataka nilete dua. Al-Fatiha. Amina. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tubu ilaika ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma hdina fiman hadaita wa afina fiman afaita wa tawallana fiman tawallaita wa barik lana minal khair wa qini ya rabbi sharra ma qadaita fa innaka taqdi wa yuqda alayka wa innahu la yadhillu man walaita wa la yaizu man adaita tabarakta rabbana wa ta'alaita. Allahumma hdina siratal mustaqima siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin birahmatika ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah khair.
Asante, tunakushukuru. Mheshimiwa Rais, naomba uridhie tumkaribishe mkuu wa mkoa wa Morogoro Mheshimiwa Adam Malima kwa dakika 2 aweze kusalimia. Karibu Mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Morogoro oye! Kilosa oye! Berega oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe sana. Mheshimiwa Rais, awali ya yote naomba nimshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwingi wa karimu kwa kutujalia kufika hapa kwenye mradi huu. Mheshimiwa Rais, labda nirejee niseme maneno tu kwamba uliponijalia kukutumikia kama mkuu wa mkoa wa Tanga, Nilifika mpaka hapo jirani hapo. Upande wa pili huko ni Kilindi, Mheshimiwa Rais, kama kilomita 15-20 tu kutoka hapa. Na makao makuu ya Kilindi ni Songe. Na kutoka Songe mpaka Handeni ni kilomita 140. Kutoka Songe mpaka barabara hii kuu hazifiki hata kilomita 45. Lakini kilichokuwa kinawakwaza ni hii mto hapa na daraja hili. Maana hapa hivi vimaji tu kama hivyo sasa hivi hapapitiki. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, niseme hili tunalokuja kufanya hapa na unakuja kutuzindulia ni ishara ya mapenzi yako kwa Watanzania wote bila kuwabagua. Mheshimiwa Rais, hili ulilofanya hapa linawafaa wananchi wa hii Berega yenyewe imekatika mara mbili kwa sababu ya hii mto. Kweli si kweli? Kuna Berega ya kule na Berega ya huku. Kule kuna hospitali. Ikipiga vimaji kidogo hapo wa huku hawawezi kwenda hospitali, lakini huku kuna shule ya sekondari mamangu. Kwa hiyo na huku nao wa kule watoto wana. Kwa hili jambo Mheshimiwa Rais lina maana kubwa sana kwa watu wa Berega, na hata walipoleta kwenye orodha ya miradi sisi tuliweka hili kama mradi wa kipaumbele, kwa sababu pamoja na mambo mengine kwa daraja hili Mheshimiwa Rais ni daraja kubwa sana, na kwamba TARURA wametuheshimisha kwamba hawajawahi kutengeneza daraja kubwa kama hili, na daraja hili limetengenezwa ndani ya Morogoro. Kwa hiyo Morogoro tunaendelea kuwa ishara ya maendeleo na utekelezaji wako wa ilani na utumishi wako kwa Watanzania. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana, na waomba wanaberega wenzangu tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, huu ni mradi wa pili katika ziara yako ya mkoa wa Morogoro na tunaendelea kuona miradi mingine, lakini naomba pia nitumie nafasi hii kuwashukuru hawa waliokuja kuitikia wito wa kuja kukupokea na kukushukuru na kukusherehekea, lakini naomba niwashukuru pia wadau wote ambao wametuwezesha Morogoro kupata mradi kama huu, ambao pamoja na mkandarasi Nyanza, na ninajua kwamba wote wengine wote Mheshimiwa Rais hata huko Tanga wapi wapi watakuwa wanakuja kutuonea kijicho Morogoro, na inasemekana wengine wameshaanza kuja kupiga picha za harusi hapa. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana, asante sana.
Haya, Morogoro oye! Bado Kilosa oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sasa naomba uridhie mwakilishi wa wananchi katika jimbo la Kilosa Profesa Kabudi oye! Haya, asante sana. Karibu sana Profesa.
Sema oye, sema oye. Sema oye, sema oye. Samia, Samia. Samia, Samia.
Kwimageni lugano bahoni nyenye monela mmona mai keja mwecho muona uwendo muona siatogome kwimageni lugano shimtase Mulungu ya mdime ya mlugute goyatogome makulu kwimageni lugano. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, na wiwa wingi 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 wa shukurani kwa heshima kubwa uliotupa sisi. Haijawahi kutokea toka tupate uhuru kupata maendeleo makubwa kama haya katika miaka yako hii utawala. Mheshimiwa Rais, umelibadili eneo hili lililokuwa limekaa pembeni na kuachwa. Umewapa matumaini watoto, umewarejeshea heshima kina mama waliofariki, lakini zaidi umetufaa sisi sote. Sio daraja hili tu. Mheshimiwa Rais, usiwaone hawa watu wengine wanatoka kwenye milima ya Ukaguru kule, umewapelekea kituo cha afya cha shilingi milioni 900. Na Mheshimiwa Rais, ungekwenda kule ungeona makaburi ya wanawake waliokufa njiani na kuzikwa kwa sababu hawakuwa na hospitali. Lakini kule Uponela, Mheshimiwa Rais, unawapelekea shule ya sekondari Milioni 528 itakayosaidia watu wote wa milima ya Ukaguru, wa Kilosa na Gairo. Umetupa heshima sana. Hapa penyewe Berega, Mheshimiwa Rais, shule ile pale bilioni 1 milioni 300, form 1 mpaka form 6, form 1 mpaka form 4 ni shule ya kata, form 5 na 6 ni shule ya high school. Wanafunzi wote wa Berega, Mheshimiwa Rais, walikuwa wanasoma shule ya Mabula. Mto huu ukijaa hawawezi kuvuka. Tunakushukuru sana. Tunakushukuru sana kwa shule ya sekondari ya Mwandi milioni 528. Wale watoto wako ng'ambo ya mto na wenyewe mvua ikinyesha hawawezi kwenda. Tunakushukuru kwa kituo cha afya cha Nhembo milioni 700. Kituo kile cha afya kinahudumia vijiji vya Kilosa na vijiji vya Gairo. Umetusaidia sana Mheshimiwa Rais. Ukienda Maguha umetupa shule mbili, shule ya sekondari ya kata ya Maguha milioni 450 na sasa shule ya sekondari ya Amari milioni 528,993,000. Mheshimiwa Rais, tuseme nini? Umeanza kutufungulia mabarabara katika eneo hili ambalo kwa kweli lilikuwa limezingirwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, shukrani yetu sio daraja tu, lakini mengi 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 uliyofanya katika kanda hii ya kaskazini ya eneo hili ya kata sita. Tutakwenda kwingine na mengine nitayaeleza zaidi zaidi. Tuna kituo cha afya cha Magubike ambacho baba wa taifa alikijenga mwaka 66. Kilikuwa kimechakaa. Tumejenga kituo kipya kabisa kwa milioni 380. Leo pale Magubike pana vituo viwili vya afya, cha baba wa taifa Mwalimu Nyerere na cha wewe Dr. Samia Suluhu Hassan. Na sasa umetupa ambulance milioni 170 na tumeanza huduma ya upasuaji. Mheshimiwa Rais, nikushukuru sana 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 kwa kuja hapa. Hawa watu huwa hawatoi zawadi, wana kitu wanakiita sindila. Akija mndewa mtu mkubwa wanampelekea kikapu cha unga. Kwa hiyo leo wamekuletea ng'ombe 6 wa milimani. Ng'ombe 6 wa milimani na mbuzi wawili. Hawa ng'ombe wa milimani ukiwatazama unaona wadogo, ili waweze kuhimili mazingira ya milima. Na sisi tumeona tusikuletee ng'ombe uliowazoea, tulete ng'ombe kutoka milimani. Na wametembea muda wa saa 5 kushuka katika milima ya Ukaguru kuja kwako mama. Tunakushukuru sana sana sana. Hapa tuna maombi mawili. Moja, Mheshimiwa Rais, vijiji vingi havina barabara, watu hawa ni wakulima. TARURA wamefanya kazi kubwa sana. Mheshimiwa Rais, kama kuna mtu mwingine maarufu hapa ni Engineer Seif. Amefika hapa mara nyingi mara nyingi mara nyingi. Mtu amejaliwa unyenyekevu usio kwa kawaida. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa Rais fedha kwa ajili ya barabara kuzifungua, lakini tunatamani sana pia Mheshimiwa Rais, tuna kituo cha World Vision kina majengo machache, tungependa yaongezwe ili tuwe na chuo cha maendeleo ya wananchi Berega, yani FDC Berega, ili iweze kusaidia kutoa ufundi mbalimbali na mafunzo mbalimbali, na hasa kwa ajili ya wasichana na pia wavulana. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana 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 kwa kuja. Samia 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 Samia. Kwimageni Lugano.
Makofi mengi kwa mbunge wetu Profesa Kabudi. Kilosa oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Sasa kwa heshima na taadhima namkaribisha Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI. Alafu baada ya maneno mafupi atamkaribisha Mheshimiwa Rais.
Kilosa hoye! Kilosa safi! Tunyoshe mikono juu kabisa kumshukuru Rais Dr. Samia kwa kazi kubwa na nzuri aliyoifanya. Mheshimiwa Rais, umebeba matumaini ya Watanzania. Mheshimiwa Rais, umati huu ya wana Kilosa, wana Berega, kwa sababu wanaijua historia ya eneo hili. Mheshimiwa Rais, watoto na kina mama wamefariki kwenye daraja hili. Mvua zikinyesha yanakata mawasiliano kati ya eneo moja na eneo lingine. Walioko upande wa kuelekea Kilindi hawawezi kuja upande wa huku, na walioko huku hawawezi kwenda kule. Daraja hili hapo nyuma lilivuruga familia, lakini Profesa Kabudi ameeleza kwa kina ni namna gani umeweza kuingia katika mioyo ya Watanzania hawa. Watanzania hawa, Mheshimiwa Rais, wamejitokeza kwa wingi kuja kukuona.
Wamejitokeza kuja kukushukuru kwa miradi mingi ambayo umeifanya kwa Watanzania. Haukuifanya Kilosa peke yake, umefanya nchi nzima. Umegusa kila kijiji, umegusa kila kitongoji, umegusa kila halmashauri, umegusa kila wilaya. Mheshimiwa Rais, nini tukupe sisi Watanzania kwa kazi hii nzuri? Tumpe makofi mengi sana rais wetu. Tumpe makofi mengi sana. Haya hayatoshi, tuongeze makofi mengi sana. Mheshimiwa Rais, Watanzania wa Kilosa kwa muda mrefu walihitaji huduma ya elimu, na profesa ni shahidi. Kilosa hii umejenga shule mpya, shule za msingi na shule za sekondari. Kilosa hii umesogeza huduma za elimu karibu na Watanzania wa Kilosa. Watoto wetu sasa wanasoma na kupata elimu yao karibu zaidi. Mheshimiwa Rais, elimu bure inawanufaisha wananchi wa kawaida, hasa wa eneo hili la Kilosa. Wazazi na walezi leo hii hapa Kilosa wanapata elimu, hawana wasiwasi na watoto wao kupeleka watoto shule, kwa sababu mzigo wa elimu umeubeba wewe, Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Nani kama Dr. Samia? Inawezekana wapo wasiojua faida ya elimu bure, lakini wana Kilosa wanajua faida ya elimu bure. Leo hii ukiwauliza wazee hapa hawana hofu tena, kwa sababu elimu imekuwa bure. Na si bure tu, maana yake mzigo huu Rais wetu Dr. Samia unaubeba wewe kama kiongozi wetu mkuu wa taifa hili. Tunakushukuru sana kwa niaba ya wananchi wa Kilosa. Tunakushukuru sana kwa niaba ya Watanzania. Katika eneo la afya, Mheshimiwa Rais, umejenga vituo vya afya, umeboresha vilivyokuwepo na umetoa fedha za ujenzi wa vituo vya ziada. Umejenga zahanati na kuboresha hospitali yetu ya wilaya. Nichukue fursa hii kukushukuru sana Mheshimiwa Rais. Umati huu wa Watanzania wa Kilosa wako hapa, furaha yao ni kukuona. Furaha ya Watanzania wa Kilosa ni kukusikia Mheshimiwa Rais. Naomba nichukue fursa hii kukukaribisha Mheshimiwa Rais ili uweze kuzungumza nasi, kuzungumza na wananchi wa Kilosa, kuzungumza na Watanzania wanaofuatilia katika mitandao ya kijamii na kupitia runinga mbalimbali nchini. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, naomba nikukaribishe sasa uweze kuwasalimia wananchi wa Kilosa. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Ongeze tena shangwe, shangwe, shangwe Mheshimiwa Rais.
Aya, nawashukuru, nawashukuru. Kilosa oye! Bahomeni, nimepatia, si ndio? Nawashukuru sana. Lakini kwanza mniruhusu niungane na walionitangulia kumshukuru Mungu kwa kutujalia kukutana leo. Nimekuwa nikipita barabarani pale Kiegea, lakini huku ndani sijui kuna nini. Lakini leo imempendeza Mungu nije tuonane. Wananchi mnione na mimi niwaone. Tumshukuru sana Mungu. Lakini pia nitumie fursa hii kuipongeza sana wizara kwa kazi wanayoendelea kuifanya, ikiwemo uendelezaji wa miundombinu maeneo ya vijijini kupitia TARURA. Nimpongeze sana sana Engineer Sefu na wataalamu na timu yake ndani ya TARURA kwa kazi nzuri wanayoifanya Tanzania nzima. Nimesahau kuja na maua, lakini ule utepe nilipokata nikamvisha engineer maua yake. Sasa wote tumpigie makofi, tumpe maua yake. Asanteni sana. Lakini pia kazi hii ilifanywa na wazabuni au makontrakta ambao ni kampuni ya Nyanza Road Works ya Mwanza na Smarcon Tanzania Limited kwa kushirikiana na Pen, sijui kama nitalijua ile jina la Kihindi, Pendakara Associate Limited. Lakini niseme tu wakandarasi na washauri wote nao pia tunawashukuru kwa ujenzi huu mzuri wa daraja hili. Ndugu zangu, manufaa ya daraja hili siwezi kuyasema sana Kwa sababu baba askofu hapa aliposoma maombi amesema, shehe wetu aliposimama amesema, mbunge ndo alisema mpaka karibu alie, mkuu wa mkoa naye amesema manufaa. Lakini ninalotaka kusema mimi, daraja hili limesaidia kutuunganisha wananchi kama shehe alivyosema, lakini kurahisisha upatikanaji wa huduma za jamii. Hilo nalo ni kubwa sana. Lakini najua sana kwamba wananchi wa Kilosa ni wakulima wazuri na mnavuna vizuri mno. Sasa daraja hili badala ya kutumia pikipiki kuvusha mazao kama mlivyokuwa mkifanya, sasa magari makubwa yanayochukua mazao kwa wingi yatakuwa yanapita kwenye daraja hili na biashara itakwenda kunawiri. Sasa ndugu zangu, kujengewa daraja ni jambo moja, kutunza daraja ni jambo jingine. Kama mlivyosikia, daraja hili limechukua pesa nyingi sana, nyingi sana kujenga ili wananchi mnufaike na muweze kwenda na shughuli zenu kwa salama. Sasa nilikuwa nawazungumza na mbunge wenu, nikamuuliza mto ulivyotanuka huu, na utanukaji wa mto huu maana yake wananchi mnaharibu mazingira ya mto huu, na ndio maana mto unatanuka kwa kiasi hiki. Usishangae miaka miwili mitatu ijayo mto uko kwenye mto huu au kwenye mti huu hapa ambao tumeegemea umetupa kivuli. Sasa niwaombe sana, fanyeni shughuli zenu kwenye mto, lakini msiharibu mazingira. Tusije tukaona wananchi wanakwenda kuchimba mchanga chini ya daraja lile. Ule mchanga umezuia na ndio umadhubuti wa daraja. Mtakapokwenda kuchimba chimba daraja mnalipunguzia nguvu, na sihasha mkalikuta sasa mambo yanaanza kuharibika. Kwa hiyo niwaombe sana, tunzeni daraja litumike miaka mingi inayokuja, vizazi na vizazi. Amesema mbunge hapa kwamba kulikuwa kuna daraja la zamani sana la mkoloni likatumbukia, tukajenga daraja la pili baada ya uhuru, nalo yamebakia tu mabaki na madhara yalikuwa yanapatikana pamoja na uwepo wa daraja. Sasa hili tumehakikisha usalama wa wanadamu. Naomba litunzeni, litufae leo, lakini litufae na vizazi vingi vijavyo. Asante. Haya, imeisha hiyo. Lakini injinia amesema wamefanya matumizi mazuri sana ya fedha kwenye daraja hili, na kumebakia fedha kama bilioni 1 milioni 200 ambayo tunakwenda kuunganisha sasa barabara inayotoka hapo ng'ambo ya daraja mpaka Kikuyu. Tunakwenda kuijenga barabara iweze kupitika wakati wote. Tunaenda kujenga madaraja 6 na makalavati 15 na barabara itakuwa kwa katika hali ya changarawe. Tunaamini barabara hiyo inaweza ikatumika katika misimu yote na kurahisisha usafiri wa wanadamu na bidhaa. Asante sana. Na nyinyi hamna baya pia wananchi wangu. Ni wazuri na ni wasikivu. Sasa Mheshimiwa mbunge aliposimama hapa, lakini nimefurahishwa na lile bango lile. Mheshimiwa mbunge ndio kaniwekea lile. Lakini ombi kanipa. Sasa kazi yetu kama serikali ni kuondoa changamoto za wananchi, na niwaahidi tunakwenda kuziondoa kila hali inaporuhusu. Sasa mbunge ameomba majengo yaliyokuwa ya World Vision tuyageuze kuwa chuo cha maendeleo ya wananchi, Nataka nimwambie ombi limekubalika. Na nilikuwa naangalia sina waziri wangu wa maendeleo ya jamii hapa, lakini nimtake waziri wa TAMISEMI achukue hilo na akamwambie waziri wa maendeleo ya jamii aanze kuyafanyia kazi majengo yale ili wananchi waanze kuingia na kusoma pale ndani. Ombi la lilikuwa ni barabara ambayo nimeshaitolea maelezo kwamba tutaijenga kwanza kiwango cha changarawe, lakini tuna nia ya kuipandisha iwe barabara ya TARURA, baadaye huko tutaiweka lami ili kurahisisha usafiri na kuunganisha mkoa huu na mkoa wa Tanga kama kiongozi wetu wa dini alivyosema. Kwa hiyo hilo nalo tunakwenda kulifanyia kazi. Mheshimiwa au Baba Askofu alipoomba maombi hapa, naye ametoa maombi yake, na wakati anatoa maombi nilikuwa namwangalia waziri wa afya na nimemuona ameandika kwamba kuna uhaba wa madaktari na wauguzi, lakini pia gari la wagonjwa, nayo tunayachukua tunakwenda kuyafanyia kazi. Kama mnavyojua, karibuni hapa serikali imetoa ajira nyingi kidogo za madaktari na wauguzi. Sasa mgao ule utakapokuja, niitake halmashauri kufanya mgao mzuri ndani ya halmashauri hii ili vituo vya afya vyote na hospitali zilizoko ndani ya wilaya hii ziweze kupata madaktari na wauguzi na watumishi wengine wanaohitajika. Serikali hatuwezi kufikia 100% ya matakwa ya watumishi, lakini wale tunaowaletwa wapangwe vizuri ili watumikie wananchi vyema. Kwa halmashauri nanyi hapa mtusaidie katika kupanga watumishi. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, ni washukuru. Wakati mbunge Mheshimiwa Kabudi anasema habari ya zawadi, nilikaa mdomo wazi ha? Kwa sababu sikuona nimefanya lipi kubwa la kupewa ukarimu wa kiasi hicho. Tunashukuru sana. Kwa hiyo naomba sana niwashukuru sana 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 ndugu zangu. Sana sana. Na niwaahidi kwamba zawadi mliotupa tutakwenda kuienzi na kuitunza. Pengine nitakapokuja tena nitawaambia hao wamezaa wenzao wangapi. Kwa hiyo nawashukuru sana ndugu zangu, mbaki mmebarikiwa, mtuombee nasi tuende salama. Kilosa oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania! Kabudi oye! Ndugu zangu, tunapozungumza wabunge, Kilosa mmepata mbunge. Na mbunge huyu si kwenu tu, hata mi serikalini namtumia kwenye mambo mengi. Nikikwama kwama huko nauliza, jamani, Kabudi yupo? Nikiambiwa yupo nasema hebu muingizeni kamati hiyo anichapie kazi. Kwa hiyo nawashukuru sana wana Kilosa. Endeleeni kuniletea Kabudi, asanteni sana. Asante sana.
Haya, tumshangilie tena Mheshimiwa Rais wetu. Piga kelele kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia. Kilosa.